Biblia inasema hivi, hapo watakapokuangusha ndipo utakaposema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Tumekuwa tukitembea na neno la mwezi kwamba ni neno la kuinuka tena, na tumeendelea kuweka msisitizo na kufundisha kwenye haya maeneo ili Mungu ahakikishe anafanya jambo na wewe. Na wakati mwingine ili imani ifanye kazi au neno fulani lifanye kazi ndani ya mtu, unatakiwa kulikiri, kuliamini, kulirudia na kulirudia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo inaitwa imani ng'ang'anizi, yaani kutokubali kuachia, kutokubali kukubali kirahisi, kutokubali kurudi nyuma kirahisi, kutokukubali kukaa kwenye hali yako ya ukale kirahisi. Lazima ung'ang'anie mpaka ushuhuda utokee. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kwenye Biblia utaona kuna watu kama Eliya. Biblia inasema Eliya alimwambia Ahabu, mvua haitanyesha miaka 3 na nusu isipokuwa kwa neno langu. Mimi ninafikiri kama ningekuwa Eliya ni wewe leo, angemwambia Ahabu alafu ikaishia hapo. Sikiliza nikwambie kitu. Unapokwenda kusema jambo mbele za Mungu, haitakiwi kuishia kusema. Sema, nasema, nasema tena. Biblia inasema Eliya alipozungumza na Ahabu, akamwambia Ahabu haitanyesha mvua. Eliya kuishia kusema tu, alienda mpaka kwa maombi, akaanza kuomba, akaanza kung'ang'ana kwa maombi. Tena Biblia inasema hakuomba siku moja, akaomba, akaomba, akaomba tena. Kisoma maandiko, maanake alitumia muda ule ule wa miaka 3 na nusu akiomba mvua isinyeshe. Angalia majira hayo hayo ikatokea mvua ikunyesha, akataka mvua inyeshe, akarudi kwa maombi. Nataka ujifunze nini kwenye hii story? Kuna mambo hayatatokea kwa kusema tu siku moja. Kuna mambo hayatazaliwa kwa sababu umesema wiki moja. Kuna mambo yatatokea kwa kuyasema na kuyasema na kuyasema tena. Mbingu zisikie, maadui wasikie, wasiokupenda wasikie, wanaokupenda nao wasikie, wanaokupinga kwamba halitatimia wasikie kwamba umeamua kusema kwamba hapo watakapokuangusha ndipo utakaposema. Kwa hiyo kunawezekana kuna mahali ulianguka. Biblia inasema katika kitabu cha Habakuki ile sura ya 2, Biblia inasema iandike njozi yako iwe wazi, iwe wazi, na kila isomaye apate kuisoma kama maji. Maana yake ni kusema kwamba mimi nimeamua kuweka malengo kwenye jambo fulani na hilo jambo litatimia. Unaomba wiki moja halijatokea, unarudi tena kwa maombi wiki ya pili. Unaomba mwezi haujatokea, unaomba tena mwezi wa pili. Yamkini umeomba Januari, Umeweka na malengo yako, umeshatoa na sadaka, umefunga na hayajatimia, bado na nafasi ya kusema tena mbele za Mungu kwamba Mungu, kumbuka tulikubaliana kwamba mwaka huu, kwamba majira haya nitakuwa niko sehemu, lakini sijafika, lakini ninalo tumaini la kutokata tamaa na kuja kusema tena ya kwamba litawezekana, ya kwamba litatokea, ya kwamba nitainuka, ya kwamba nitasonga mbele, ya kwamba nitabaki kwa wokovu. Lazima ujifunze kwa mtu wa kinywa cha ya kutamka na kung'ang'ania mbele za Bwana. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mambo yatokei tu, hakuna mambo yanazaliwa tu. Ukiona jambo limetokea, yawezekana mtu hajawahi kukwambia, lakini he speak and he speaking and he speaking again. Maanake ameongea, ameomba, amefunga, ametoa sadaka, amekesha, ametumia kila aina ya mbinu. Na sikiliza nikwambie, adui hawezi kukubali akuachie kirahisi. Biblia inasema Musa akamwendea Farao, akamwambia Farao, majina ya wana wa Israeli kutoka hapa imefika. Na Farao alikuwa anajua, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kiroho kwenye ulimwengu wa giza, alijua kwamba hao watu muda wao umeisha. Biblia inasema akawaongezea adhabu. Vita ikaanza kwenye yale mapigo 10. Farao anaachilia mapigo yake, Musa anaachilia mapigo ya Mungu, bado Farao anang'ang'ania. Nilikuwa nasikiliza mtu mmoja ambaye amejaribu kusoma kwa kuchimbua hivyo vitabu vya Agano la Kale, anasema ilikuwa inachukua miaka Musa kuachilia yale mapigo. Kwa maana unaweza kukuta yale mapigo 10 yaliyosababisha wana Israeli watoke pale, labda linapigwa mwaka huu, Farao aachie, linaenda mwaka mzima, waendelea kuomba. Mungu anasema mwaka huu hajakuachia, linapigwa the remaining 10 years labda. Hivi do you know kwamba unataka kuinuka, umeanza kuliombea jambo, umepiga pigo moja tu kwamba Baba, naona nimefunga tu siku moja, siku moja tu, mimi nishachoka hiyo masaa 12. Unatakiwa kufunga siku moja ishe, uingie kwenye siku 3 kavu hamna, uingie kwenye siku 7 hakuna, uingie siku 21 kama Danieli hakuna, uingie tena siku 40 kama Musa, bado Mungu anyamaze. Uende kwenye meli za kuomba, ukiona na maombi yamekoma, unasema sasa nilipofikia ngoja nitoe na sadaka. Unatoa na sadaka na wachungaji nao wanakula. Unasema yani wachungaji sasa hivi matapeli. Kumbe Mungu anataka uendelee kung'ang'ana mpaka hakikishe limetokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na watu ambao wameonyesha matokeo ni watu walioamua kusema. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Maanake kila kunyamaza kwenye maanguko ni kumpa adui nafasi. Kwenye anguko lolote, kwenye mikwamo yoyote, kwenye malengo yoyote, unaponyamaza umelinyamazisha jambo lako. Unapoongea umelisababisha jambo lako lianze kusogea. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Sasa jinsi ya kuondoa mipaka inayozuia kuinuka kwako. Maanake unatamani kuinuka, lakini iko mipaka inazuia usiinuke. Fundisha mambo kama manne. Tutaendelea kutumia mfano huo huo wa Ayubu. Biblia inasema Ayubu Alijikuta amepita. Kikwazo cha Ayubu baada ya maanguko kikaanzia kwenye nyumba yake, kwa mke wake. Ayubu anamwambia kufuru Mungu ufe. Biblia inasema, ukisoma kwenye Injili, adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Tafutia hilo andiko. Adui ya mtu. Sasa nataka kuzungumza nini hapo? Pointi yangu, unataka kuinuka, anza kujitambua wewe ni nani. Ukishajitambua, who are you, unaenda wapi, uko wapi, safari yako ya hatima inaenda wapi? Hata kama atainuka adui yule wa nyumbani mwako, kuna namna utakabiliana na hiyo vita itokanayo na mazingira yako, lakini lazima ujitambue. Kufuru Mungu ufe, achana na huo wokovu, achana na hiyo biashara, achana na hiyo huduma, achana na hiyo safari, achana na hilo kanisa, achana na hicho unachokifanya, haufiki mbali. Na watu ambao they can attack ni watu wanaokuzunguka. Kama hautajitambua wewe ni nani, kama hautajitambua unaenda wapi, kama hutajitambua malengo yako ni yapi, hauwezi kuinuka kwenye eneo lolote, kwa sababu mpinzani wa kwanza ni ule unaokuzunguka wewe. Unaweza usiwe wa kichawi kabisa, ni watu kabisa wako kwenye mifumo kabisa, unawajua vizuri. Ni yule yule mama yako anayekwambia acha wokovu. Nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anaweza kawa ni mama yako anakwambia achana na huo wokovu. Anaweza akawa ni shangazi yako anayekwambia achana na huo wokovu. Anaweza akawa ni mtu uliyemwamini akakuangusha kwenye safari yako ya hatima, kwenye safari yako ya kuinuka. Asema hapo watakapokuangusha ndipo utakaposema. Ukianza kuona mtu anaweza kufika kwenye level ya kulikiri jambo na kulisema mbele za watu kwa ujasiri, hii ngoma imeanza kujitambua. Jina la Bwana Yesu Kristo lisifiwe. Maana kujitambua ni ushindi namba moja wa maadui waliokuzunguka, na kuto kujitambua ni kukaribisha maanguko, ni kukaribisha adui. Yani adui unamfungulia mlango wewe mwenyewe. Mtu anakwambia twende kwa waganga, na unasema yes hapo hapo. Yaani unakuwa ni kama kabendera fulani, fuata upepo. Upepo ukivuma kaskazini upo, ukivuma kusini upo, ukitulia umetulia. Huyo mtu ajitambui. Kilichomsaidia Ayubu ni kuwa na maisha ya kujitambua kiroho. Ayubu alipata mashambulizi kutoka kwa mke wake. Haikuishia hapo, akakutana na watumishi wenzake ambao walikuwa wanatumika nao. Soma vizuri kwenye Ayubu, kuna watu watumishi wenzake akina Elifazi, akina Mtemani, akina Bildadi, watu waliowaamini ambao wanasema hawa watanitia moyo katikati ya changamoto zangu. Akakuta ndo wanaungana na kikosi cha kumsema vibaya, sasa yamkini ametenda dhambi, yamkini kuna mahali amejikwaa, hii sio kawaida hii. Ukisoma kitabu cha Ayubu zile sura 10 za kwanza utaona mambo ya ajabu sana. Wanakuja na kumtembelea mara kwa mara, sio wanakuja kumtia moyo, wanakuja kuiharibu ile imani yake.
Unaweza ukapita kwenye changamoto mtu pole pole, kumbe ni pole ya kinafiki. Kumbe amekuja kuchungulia haya, anazidi kukonda na atakonda sana. Anazidi kuisha na ataisha mno. Tulimwambia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa anayetaka kuinuka lazima kwenye ufahamu wako anza kujenga ufahamu wa kujitambua kwamba mimi ni moto usiosimika, hata nikilala bado nipo kazini, sitazuiliwa na mifumo, sitazuiliwa na mapepo, sitazuiliwa na ndugu, sitazuiliwa na mazingira, hata waseme nini. Kwenye hili jambo lazima litatimia, na nitaona mafanikio na malengo ya maisha yangu yatatimia. Lazima uwe na safari ya kujitambua, mtu wa Mungu. Haleluya! Tuko kwenye dunia ambayo imefunga hatima. Tuko kwenye dunia isiyopenda tupige hatua. Tuko kwenye dunia inataka. Sikiliza nikwambie kitu. Hebu tafakari uliokaa. Mimi tuchukue tu mfano. Kijana anaposema nimeokoka, vita inaanzia pale, to the point of salvation. Ila alipokuwa kwenye pombe, alipokuwa kwenye bangi, big up. Sema nimeokoka na utangaze msimamo, watakwambia umetuletea dini mpya. Ukienda kwa wewe ndugu zangu wa kaskazini, wanaziita ni dini za njiani. Umetuletea dini ya njiani. Sasa kama hujitambui kwenye yale mashambulizi, kuvuka ni ngumu mno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna wakati fulani unaweza ukawa na malengo yako na unaendelea kuyachimba mdogo mdogo tu hayo madini unachimba, hujasema kwa watu. Sikiliza, ukitaka kujua kwamba hayo malengo yanasapotiwa au yanapingwa, anza kuwaeleza watu kwamba nitakuwa mtu kwenye nchi hii, nitakuwa mfanyabiashara fulani, haya mambo ambayo yanawasumbua kwenye familia yangu nitakuja kuyatatua. Kosa la Yusufu lilitokea pale alipoanza kuambia ndugu zake, Bwana, unajua nimeota ndoto. Ukiwa na ndoto bado umeificha, haina vita. Ndoto ukiwa umeficha haina vita. Wewe chukua pesa weka benki pale NMB, alafu usitoe. Maana yake wafanyabiashara wenye akili wanaenda wanachukua, wanakuwa wanaizungushia. Ukienda unakuwa unachungulia, bado ipo. Saa unataka kukutana na vita kwamba mimi ni mfanyabiashara, akili yako ifunguke kwamba hivi hiyo pesa kwa nini nimeiweka benki na haizai? Nataka nianze biashara. Watakwambia umeshaonana na wazee wa mji huu hii biashara. Wamegundua umejitambua, unataka kuzalisha hiyo pesa. Ndo saa ile ndoto sasa unaifunua. Jina la Bwana Yesu Kristo lisifiwe. Maisha ya kujitambua. Usipojitambua utaendelea kuwa mtu wa kawaida. Usipojitambua utaishi kama wengine. Usipojitambua utatembea kama wengine watembeavyo. Unataka, Biblia inasema hapo watakapokuangusha ndipo utakaposema kuna kuinuka tena. Maanake mtu ambaye ana ujasiri wa kusema ni mtu anayejitambua. Jina la Bwana Yesu Kristo lisifiwe.
Amen.
Nasema Yesu Kristo akupe kujitambua kuanzia leo, na Roho Mtakatifu akaseme na maisha yako, ukajitambue nafasi ulio nayo mbele za Bwana. Asifiwe Yesu Kristo. Ngoja nikwambie jambo. Umeokoka na upo kwa Yesu, na unajua kabisa kwamba huyu Mungu wetu ni moto, huyu Mungu wetu ni moto. Na unajua Yesu yuko juu ya wachawi na kinana na waganga. Unaelewa kabisa na tunakufundishaga. Lakini sawa, unajua kwamba fulani ni mchawi, Wa Mungu aliyoweka ndani yako. Jina la Bwana Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema Eliya alikuwa ni mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu mwenye akili, mwenye ufahamu, mwenye ngozi, mwenye mawazo, mwenye mwili kama wewe hapo, lakini he commanded something. Alipiga magoti mpaka kitu kikatokea. Watu wanaweza kusema tulianguka na tukainuka tena ni watu ambao wamefika kwenye level ya kujitambua. Na moja ya vita kubwa sana ya wana wa Mungu ni kuwapiga vita wasijitambue, ni kuwapiga vita waishi sawasawa na watu wa gizani, waishi sawasawa na mifumo. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mjazwe Roho, bali mjazwe Roho. Maanake kujazwa Roho ni kupewa roho wa ufunuo, ni kupewa roho wa maarifa, ni kupewa roho wa neema, ni kupewa roho wa viwango, ni kupewa roho wa uwezesho, ni kupewa roho wa kujitambua kama mwana wa Mungu, kwamba nafasi yangu ni nani, kwa nini niko hapa, kwa nini napitia kwenye haya mateso. Lazima nijitambue kwamba lazima niinuke kwenye hii hali ninayopitia katika jina la Yesu aliye hai. Kupe mfano wa mwisho wa mwana mpotevu. Kitabu cha Luka sura ya 15. Inasema mwana mpotevu akapita kwenye hali ya uhitaji. Biblia inasema akalisha nguruwe, akala chakula cha nguruwe, akatamani kurudi kwenye to the new level kama mtoto wa tajiri, kurudi kwenye utajiri wake, kurudi kwenye nafasi ya furaha yake. Biblia inasema siku moja mtoto potevu akasema, "Mbona kama mambo naona yanapoelekea ni mabaya. I want to change my life." Inasema akaingia kwenye chumba chake cha ndani akasema, sasa nageuza mfumo wa maisha yangu. Kujitambua ni kuamua kugeuza mfumo wa maisha yako. Ningekuwa mimi ningeandika hiyo nyota nikaiwekea na point na nyota. Kujitambua ni pamoja na kuamua. Kujitambua ni pamoja na kuamua kugeuza mfumo wa namna ya maisha unavyoishi sasa. Kuna mtu anaishi maisha asiyoyataka, lakini bado anaendelea kung'ang'ania hapo hapo. Aisee, ulivyozunguka huo mlima imetosha. Nasema ulivyozunguka huo mlima imetosha. Nimeongea sana na watu wawili. Nasema ulivyozunguka huo mlima imetosha. Geuka ukainuke tena ukamwone Bwana kwenye maisha yako. In the name of Jesus. Moja ya attraction ambazo zilisababisha mimi niokoke kutoka kwenye mifumo ya dini, nilikuwa nikiona ndugu zangu wakisali, ni wazee wa kanisa, wanakaa viti vya mbele. The moment niko pale kwa familia, yani amemaliza kutoka ibada ya Jumapili, naona mke wake kashapigwa, naona kashalewa, naona anajikojolea. Nasema hii ni dini au ni takataka? Siwezi kuendelea na takataka za dini na uchafu. Nilitia nia ya kulitani yake. Sasa siwezi kuishi mfumo kama huu. Watu wako kwenye viti wanamemeka, sawa wametoka kwa ibada, ndio sawa kwenye ulevi, ndio sawa kwenye uzinzi, ndio sawa kwenye uchafu, ndio sawa ndoa zao zinaharibika. Nikasema nakataa hii hali, nataka hali nyingine pia. Ni maamuzi ambayo sio madogo, kwamba nataka kuishi nje na mfumo wa ndugu zangu. Sio jambo rahisi. Watu watakutengenezea mtego kukuua, watakutengenezea mtego kukushusha, watakutengenezea mtego kusema mabaya, watakutengenezea na mtego wa kukutenga. Mwenzako, sikiliza, tulishatengenezewa mitego ya kutengwa. Walipotutenga tukazima simu, tukabadilisha na namba ya simu, tukaambia watatutafuta wao. Kuna wakati Mfumo, jitambue kwamba I want to go to the new level. Lazima kuna watu ni waache, lazima kuna mifumo niiache, lazima kuna tabia nisiache, lazima kuna mienendo niamua kuiacha. Unaamua kujitambua kwa kuacha baadhi ya vitu. Unataka uendelee kushikilia. In the name of Jesus, Mungu akupe kujitambua. Umekaa na mchumba mwaka wa 6, hana mpango wa kujitambulisha, hana mpango wa kukuoa, hana mpango wa kujielekeza, kila siku anakuchafua, lini tena nyumbani, haeleweki, bado unamshikilia. Achana na hiyo kiaragosi bana.
I am talking with somebody.
Amen.
Nasema kuna mtu